MUTV with a difference.
Bana, hivi sasa nipo katika the Moi University Press. Kama unavyoangalia bana, ameshaandika Moi University Press, ambapo tupo na vitabu vingi hapa na vile vile pia yupo mtaalamu wa masuala mazima ya press. Kwa hivyo atatuelezea kama yeye anaitwa nani na vile vile how does the Moi University Press inafanya kazi. Vile vile pia tutakuwa tunaangalia kuna nini bana, sababu kuna mashine za redioni, vile vile pia kuna TV ambao wamekuja katika this showground kuonyesha the innovations ambazo ziko kule. Labda tu mwalimu utuelezee jamani, Moi University Press vipi inafanya kazi hivi, sababu pengine watu hawaifahamu bana.
Asante sana bwana Hakika. Kwa kweli sehemu hii ama idara hii ni idara ya uchapishaji, jinsi vile umesema ni Moi University Press ambayo ni sehemu moja ya shule ya Information Science, na idara hii ilianzishwa mwaka wa 89 ikiwa kama ni sehemu ama nafasi ya wanafunzi ambao wamekuja kusomea ama waliokuja kusomea kosi ya uchapishaji, publishing. Shule ya School of Information Sciences iko na publishing as one of the founding courses, na wakati wanafunzi walikuja na kukawa na fursa ya wao kujionyesha ama kusomea ama kufanya practicals, so ika necessitate sehemu hii ianzishwe, na wakati huo ulikuwa unaitwa DTP, Desktop Processing Unit, na idara hii imekuwa kwa muda na ulianza kama una tayarisha vitabu, ukaanza kutayarisha journals. Tukisema vitabu tunasema yale ambayo waadhiri wa nyanja mbalimbali wameweza kukusanya kupitia research, kupitia laboratory experiments, na kulingana na sehemu ambayo mtu amesomea anaweza kuchapisha hayo na anaweza kuchapisha hayo na aweze kuya nakili ama kuweka katika kitabu, na akisha ya kusanya anaileta kwa Moi University Press kama manuscript. Akishaleta ikiwa manuscript, wahariri wa pale, editors wanaiona na wanaitengeneza ama wanai review, wanaibadilisha jinsi vile itaweza kufika kule sokoni, wengine waweze kusoma, itaweza kuwa imeambatana na jinsi vile kitabu inafaa kuwa.
Na Mr. Hillary, Kabla uendelee ni kwamba this year's theme kama nilivyoelekezwa bana na mpiga picha yangu pale ni kwamba it's about smart climate.
Yes. Yes.
Kwamba vipi nyinyi kama publishing mna mchango upi bana katika masuala mazima ya climate change, sababu tuko katika masuala ya climate change na smart climate is the theme of this year. Vipi, how is the relationship between the press na masuala mazima ya climate change?
Asante, asante sana. So the press, jinsi vile nimeguzia nikianzisha, ni ya kuwa inachapisha vitabu na pia iko na journals ambayo yana mkusanyiko pia wa papers ambao kila sehemu ya idara imeweza kukusanya. So jinsi vile ambayo tuna address climate smart ni ya kuwa wakati wengi wa wahadhiri wanafanya ukaguzi katika maabara, kuna mambo kama matumizi ya chemicals tofauti. So for example, I'm talking about School of Science, wanaweza kuyaleta hayo yakuja katika journals ambayo wanaweza kuyatumia ama wanaweza kuya onyesha wengine waweze kusoma na kuelewa ni nini university ama wahadhiri hawa wameweza kusomea. Kwa mfano kama huu wa engineering, hii ni journal ya engineering, ina subjects kama heating biogas digester placed inside a greenhouse using solar energy, amongst others, kati ya mengine ambayo yanaelekeza ama yanaashiria mambo mengi ambayo yamefanyika katika university kwa muda fulani. So tunaweza sema University Press inasaidia kukusanya mambo haya ambayo yametolewa katika state ambayo ni raw, wakati yanakusanyika pale maabara, kule field, kule darasani, So Moi University Press inasaidia wao kuweza kuya repackage and reproduce kwa njia ambayo ni rahisi kwa msomaji, yule researcher ambaye anatafuta ujumbe huu, mwanafunzi ambaye anataka kusomea taaluma hiyo ataweza kuyapata ujumbe huu kupitia kwa maandishi haya kama journals, na vile vile tutaweza ku share, tutaweza kusambaza hii kupitia kwa maduka za kuuza vitabu, kupitia kwa libraries. Tutaweza pia kupeana maybe kupitia kwa mtindo yoyote ile. Kama kwa mfano sasa tunaenda kidijitali, so hivi karibuni hivi majuzi tumeanza kutayarisha makala haya yaweze kubadilishwa yakuwe katika format ambayo ni digital. Itakuwa ni rahisi kuweza kutumika katika simu, katika tarakilishi, pia yaweze kupatikana katika internet ambayo itakuwa rahisi kwa wengi wa wasomaji wetu waweze kuyapata na pia kuyatumia katika kubadilisha uchumi, kubadilisha kilimo katika nchi hii. So asante.
Naam, bana, ndivyo kulivyo katika the Moi University Press, na moja kwa moja zipo hapa mashini nyingi sana za masuala ya redio. Kunradhi, ni kwamba na yupo bingwa mmoja fulani hapa ambaye bana ameshaka vizuri sana, ameshapendeza, ameshaweza sana. Sasa labda tu jitambulishe kwa watazamaji wetu pale kwamba jamani, wewe unaitwa nani na vile vile pia unajishughulisha na masuala hivi, sababu naona ni redio hii, ni redio nzima, maiki zipo, mashini zipo.
Hayo basi, mi kwa majina naita Otieno Jack Otieno, na hapa apart from Moi University Press, School of Information Sciences, tuko na radio station and as well as online TV station. Just to do by radio station, this is just a simple structure of what we have in studio, and we can go live through this setup that we have set up here. And Moi University Radio, just a brief history. Moi University Radio was launched in 2009, December 2009, and it has have great impact on students because here is where they gain their practical knowledge before going for their attachment and even post and pre-attachment. And the content we produce, I think it really reaches the audience expectation because much of the audience are our students and we cater for their needs mostly. Just for example, the shows we do or the feature stories that we do in Moi University Radio is all about the audience needs, students, and even the local who lives there, the farmers, the business people, small business people. And I think from their response that we've received recently shows that we have a great impact to them. Yeah.
Sawa sawa bana. Kwa hivyo huwa anaitwa Jack, ametujulisha kuhusiana na masuala mazima ya Moi University Radio, vile vile pia ametufahamisha kuhusiana na Moi University TV. By the way, unaweza kuzifuata katika mtandao wa kijamii pale Facebook, Moi University Radio, vile vile pale katika Instagram Moi University Radio, X ama Twitter Moi University Radio, pia Moi University TV katika Instagram, Facebook, Twitter na kadhalika. Mimi bana naitwa Samuel Hakika na vile nimekuletea makala haya ya Eldoret Show 2024 ambapo the theme imekuwa ni it's about promoting smart agriculture, hasa katika hii age ambapo teknolojia ipo. Je, tunawezaje kutumia teknolojia katika kupromote our agriculture? Kwa hivyo bana, hadi siku nyingine tena, kuwa na wakati mwema bana.